Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darsa yangu hii ya leo inahusu tiba na dawa. Ni darsa ambayo nimepanga milango maalum ya kuelimisha watu na ulimwengu juu ya masail au masuala ya tiba ambayo mara nyingi sana tukabiliana nayo. Mimi kama mtabibu wa kimataifa naona watu wameingia tabuni sana, na kila kukicha asubuhi na jioni watu wazidi kuingia tabuni. Matatizo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi, mpaka kiasi kwamba saa nyingine mtu akikupigia simu kwa haja yake hawezi kamilisha maneno yake bila kilio. Kwa hivyo naona kuna vilio vingi vyaliliwa, watu walia, na hivi vilio vasababishwa na matungu au mtu kutojiandaa katika mambo fulani. Kwa hivyo mada yangu ya leo au elimu yangu ya leo nitazungumzia masala ya fungo. Ni nini fungo na nani anapaswa yampasa awe na fungo? Kwanza tujue kuwa fungo ni jambo ambalo waweza kulifanya kwa kumtegemea Mungu, kuwa mabaya au ubaya usikupate au usipate jambo lako ili ukaharibikiwa. Watu waharibikiwa na afya, watu waharibikiwa na milango ya biashara, riziki zao, watu waharibikiwa na vizazi, watu waharibikiwa mpaka na urafiki au furaha. Watu waliokupenda sasa wakuchukia. Hii yatokana na nini? Afya yako hukuipa fungo, mpaka watupiwa majini wachafu, watupiwa uchawi, sihiri, watupiwa mpaka majicho na hasadi za watu, na vile vile watupiwa fungo za panga chafu, kufungiwa mambo yako yasiwe au yasifanikiwe. Kwa hivyo ni kuwa fungo ni jambo muhimu kwa kila mtu. Kila mtu awe na fungo, akiwa mwanamume, mwanamke, mkubwa, mdogo, ajifunge kutokana na mabaya au kutokana na maovu au kutokana na maharibifu, yasikufike, yasikupate wala yasikugandame. Fungo ni jambo muhimu. Kila mwanadamu atakiwa awe na fungo, ajifunge kutokana na mabaya, kwa sababu mingi katika mabaya siyo yale watu wanaosema kuwa majaliwa ya Mungu. Mwenyezi Mungu asema dhalika bima kaddamat aidikum, mengine ni yale mliyotenda kwa mikono yenu. Waweza kuwa umetenda bila kujua, kumbe wajiharibia, au umetendwa bila kujua ukaharibiwa. Haya ndio mambo ambayo sasa ulimwengu yakabili. Ikiwa hutoharibiwa, utakuwa wajiharibu mwenyewe bila kujua au kwa kujua. Na kuna mambo watu wenda wakayatafuta baadaye ikawa ni kujichafua. Mtu ameichafua roho yake, ameuchafua mwili wake, amechafua mpaka mikono yake inampa kazi ya kutafuta riziki. Akifanya biashara mkono wake hauna baraka. Kwa hivyo hakuna kinachofanikiwa wala kinachouzika wala hapati faida, ila ni hasara. Baadaye akaifunga ile kazi, akawa sasa adaiwa mikopo aliyotukua au benki amechukua pesa, sasa ikawa sasa baada ya huduma ni hasara, pia apelekwa makotini na iwashtakiwa afungwa. Kwa hivyo ni bora kupunguza malalamiko ya watu au vilio vyao. Mimi nimeona nitoe elimu ya fungo, kila mtu ajifunge, kwa sababu katika kujifunga kutokana na fungo yenyewe ni kuwa wewe wajilinda, self defense, ili mabaya yasikupate na yasikue yatakuwa kwako ndio kilio. Kuna watu wana mabaya mengi mpaka hata akiteka mpaka aliye mwisho, yaani kile kilio kinstaarabika kwake, hana jambo atalimalizia au neno ila kwa kilio.
Ana matungu, akijiona yeye hafanikiwi, wenzake wafanikiwa, akiona yeye kila afanyalo lawa kisha laharibika, akiona yeye aweza pata bahati ikapita hivi isisimame ikamwendea ikaenda kwingine, yeye akawa ni mtu ambaye sasa yuadhalilika. Fungo ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu, ili asidhuriwe kiafya, kimwili, asidhuriwe kikazi, kiriziki, na vile vile asidhuriwe vile vile katika mambo ya kijamii au kizazi. Saa nyingine mambo mabaya yakifanywa yaweza kukuacha wewe baba au mama yakampata mtoto. Huja kuwa mbali nalo, likimpata mtoto wewe pia utataabika, bado wataabishwa. Sasa watu wengine hupoteza wakati wao na mapesa yao kwenda kuwaharibia wengine. Mtu yuradhi hata alewali na kiji mchuzi chepesi ambacho hakina hata nyama wala hakina chochote, lakini kile alicho nacho pesa ende akakifanyia ubaya mwenziwe, ahakikishe kwa kuna mahali fulani nimetuma pesa fulani za kumharibu fulani. Kwa hivyo hizi pesa sizitumii mimi kwa starehe ya chakula, ndammaliza fulani. Na sahihi watu wangapi waliomalizana? Kikoa kimejaa. Beba ona watu watukuliwa, wabeba na majeneza, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dhulma. Wengine waliolazwa mtangani, dhulma. Wengine wanaokaa duniani, ye haoni siku moja mwangaza wowote wa maisha, ye kila kikao na kiza tu, mikosi tu, visirani tu, hasadi tu, mpaka afikia mahali nuksi jina lake, kila mahali watu wamuita kwa jina hilo. Simuite yule bwana katika jambo lako, atakutilia nuksi bwana. Akija yeye mambo yako yote yatakuwa hayawi, yatajifunga, yataharibika. Ili wewe uwe ni kiumbe cha Mungu usiyedhulumika, nahimiza uwe na fungo. Jifunge. Fungo ni kitu muhimu sana. Ukijifunga huo umejinusuru, umejitetea, na vile vile umejitahadhari kabla ya hatari. Usingojee hatari ikafika ati watafuta kujitahadhari, ni hatari. Ila watu huwa wajitahadhari kabla ya hatari, ili hatari ikija isiwe ile hatari itakuwa imekufika. Hatari ile itapita na itaanguka au itapinduka mahala pengine. Mtu kama akukusudia pengine akutie kisu, akutoe utumbo katika ndia kichochoro, atakuta yule ambaye amemdunga kisu alimtoa utumbo si wewe, lakini yeye alikuwa yajua saa fulani wewe ndio wapita pale, kwa hivyo atakudunga wewe kisu. Bahati mbaya yeye hata hakuangalia pitaye nani, kumbe siku ile wewe ukupita umegeuza guu ukapita njia nyingine, yule aliyepita mwingine ambaye si wewe akadungwa kisu. Ikawa sasa umepata self defense, ulikuwa wewe tayari umejitahadhari kabla ya hatari. Nini kimekufanya ukageuza guu usipite ile ndia ukapata ile ajali au ukadhuriwa? Ni fungo. Mtu akiwa na fungo mabaya huwa yamkimbia, mabaya humkimbia. Ikawa sasa kila ambalo nkusudiwa halikufiki au badala yake lamfika mtu badala yako. Fungo ni kitu muhimu sana. Fungo yasaidia majumba yasingiwe na wivi, waizi. Fungo yasaidia maofisi, mabosi wasiibiwe pesa na wafanyikazi. Fungo yasaidia bosi asimtese mfanyikazi akamfanyia unyama. Fungo yasaidia shari ikawa ni kheri. Mtu akukusudia ubaya akajikuta amfanya uzuri bila kujua. Na mimi napenda sana kuona watu wajitetea kabla ya kuwa wafikwe, alafu waje watafute tiba. Na sasa ulimwengu umefikia mahali hapo, utaona watu wengi wanaotafuta tiba wameathirika, wamedhurika, wamesidika, wamefikwa na mambo. Kama mtu alikuwa pengine ana pesa zake akadharau kujifunga au kufunga biashara yake, amfilisika. Sasa ndio iwaja kutafuta kitu gani kilimfanya yeye akafilisika. Mtu alikuwa na afya yake hakujifunga ili mabaya maradhi yasimfike wala majini wachafu akitupiwa. Sasa baada ya shaugua, sasa ni mgonjwa taabani na ana majini pengine wachafu andushiwe, ambakia kama kifimbo kwenye kitanda.
Anliwa kila kitu mwili, maana majini wasonda. Mtu usondwa mpaka akawa mfano wa kijiti, weza mkilia kitandani ukaona hakuna mtu, kumbe kuna mtu, lakini akizungumza washtuka, kwa sababu sauti yake ni ya uzima, mwili wake ndio umpukutika, ummalizika. Wewe zaka kitandani ukidhani hapa hakuna mtu, kumbe amkilia mtu mpaka akwambia wanikilia, ndio washtuka, kumbe kuna mtu, na mtu mwenyewe hata haonekani kwa sababu ya kuwa amenyonywa na jini mchafu. Wewe usingojee mpaka ufikie hali kama hiyo, kauli haitoki, pengine umri wakatika, sasa ndio watafuta tiba. Mtu utafuta kinga, fungo, akajifunga kabla ya gonjwa au kabla ya kuharibikiwa au kabla ya kurudi nyuma katika jambo lake likawa limeharibika. Ulimwengu wa leo, kila jambo latakiwa liende mbele lisirudi nyuma. Kila jambo latakiwa liende mbele lisirudi nyuma. Ukipuuza haya yasemayo kuwa pengine nazungumza ni maneno ya kufurahisha, ndio pale kuna wakati utafanya ziara ya kunizuru mimi au kuzuru mtabibu mwenzangu, wenda na kilio kumshtakia kuwa wewe watamani dunia ipasuke, wewe watamani kaburi uliingie, wewe watamani unywe sumu na mambo machafu kama hayo. Saa nyingine wanaotaka mabaya ni kwa sababu wenyewe hawakujitetea, hawakujifunga, hawakujizuilia na mabaya siwapate. Na dunia hivi sasa ina umuhimu sana. Fungo, watu wajifunge, na hakuna fungo mbaya, fungo zote ni fungo bora, ni fungo nzuri. Hizi fungo zinatumia maneno ya Mungu na vifaa vyake vya kazi tunavyovitumia sisi matabibu tunaojua, tukalifunga jambo, ikiwa ubaya waja usilifike, ikiwa ni wewe, ni mkeo, ni mwanayo, ni kazi yako, na hata ikiwa ni pengine ni jambo lako. Waweza nunua gari hukulifunga, kulifanyia fungo, gari lile likawa ndio mwanzo wa wewe kukorofika, la kumaliza pesa tu, akiba ulizonazo haliingizi faida, mpaka ikawa sasa akiba yako imeisha na likakupeleka mahali nalo pia gari linkwisha, ikawa sasa wewe unaondoka patupu. Badala ya faida ya biashara, wewe umpata hasara ya biashara. Waulizwa swa, mbona siku hizi hatuoni gari zako? Sema gari zangu zimelala bwana, zote zimeharibika zote. Sasa kuta mtu badili ya kuwa alikuwa mfungua biashara ya gari mbili apate gari nne na gari sita mpaka afike gari 20, yeye ankomea pale pale alipoanzia biashara gari mbili, na amerudi nyuma hana hata gari moja. Msidharau mwito wangu huu naotoa kwa watu ulimwengu mzima. Hawapo mtu dini yoyote, jina lolote, rangi yoyote, kimo chochote, na hawapo pia vile vile kabila yoyote. Haitagui tiba hii fungo, haitagui mtu asili yake. Madamu wewe ni mwana wa Adamu, wewe watokana na ulimwengu huu kuja kupitia mambo aliyopitishwa Adam, na wewe pia utayapita. Kwa hivyo ni kitu bora sana kujua fungo ni jambo la lazima kwa kila mtu. Wewe hapo ninazungumza na wewe ikiwa hujafungwa, huna fungo, anza kuyatia akilini haya yasemayo, na usiyape muda, usiyape muda. Kama hujui utampata wapi mwenye kukufunga kwa mabaya yasikupate, na Mungu mazuri yake yakupate, na shari za viumbe watu na majini ziwe mbali na wewe, zikuepuke, zisikufike. Nitafute mimi Mzimle Kaimu Idarus. Napatikana Mombasa Mwandoni. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186. Nitafute nikufanyie fungo. Leo kuna jambo la nitatiza sana mimi katika hizi kazi ninazozifanya. Utakuta ndoa nyingi zaharibika, ni mume ameharibikiwa na mke au mke ameharibikiwa na mume. Oh, mume wangu anachukuliwa na mwanamke. Oh, mke wangu anachukuliwa na mwanamume. Nachoka.
Kusikia malalamiko na vilio hivyo. Kila mwenye mke afunge mke wake na kila mwenye mume afunge mume wake, ili hata kama itakuwa kwa mfano mume antukuliwa na mwanamke, isiwe antukuliwa kiumalaya au kichawi au kiuharibifu, ili wewe uteseke na watoto. Iwe atachukuliwa kiridhaa, kwa mume ameongeza mke mwingine wa pili mwenzako, na kuna maelewano na haja kukimbia wala hakupi mateso. Na wewe mke nawe, ikiwa itakuwa kwa mfano umetwaliwa, basi iwe sasa umetwaliwa kwa ndia za kuwa wewe hukuwa ni mwenye kusibiwa, yani kusudio la kuwa wewe pengine untaka kule kwenda kwa lala na mwanamume wa mtu, mume wa mtu ambapo si mumeo, au pengine wewe untukuliwa na mwanamume watumiwa tu kulalwa, akulale, lakini mwisho lengo lake ni kuwa akwate mahali uwe ndia panda, ankutoa kwa mumeo na yeye ankutumia, kisha ankuata huku hauko, huku hauko, nkula huu. Mume umepoteza na yeye amejipoteza. Sasa umbakia mtu mpotekewa na ndia, hujui uende wapi, huna pa kwenda. Hasara kubwa sana, hasara kubwa sana kwenye ndoa sasa zakabiliwa na matatizo ya kuwa zavundwa ovyo. Kwa sababu gani? Hazina fungo. Ndoa zafungwa, biashara zafungwa, vizazi vyafungwa, kazi yafungwa, cheo chafungwa, na hata vile vile nyota yafungwa. Sababu mtu ataona wewe wanawiri tu, jambo lolote ukilianza wewe lenda mbele, lakini wenzako wakianza mambo yazidi kurudi nyuma. Sema huyu mtu huyu antutenda, huyu mtu huyu ana mahali anjitengeza. Ikiwa wewe umejifunga fungo kujiepusha na madhara yoyote yasikupate, lazima utakachokifanya kitakuwa na mafanikio na kitakwenda mbele, sababu kitakuwa hakina uharibifu wala uadui, hakiharibiwi. Na watu wakitia mikono yao, maana mikono ndio yaharibu. Mtu aenda kwa mganga mchafu au mchawi, au hataenda kwa mtu yeyote mwenye jito baya, mwenye moyo mbaya. Mimi nataka fulani aharibikiwe, namuona mambo yake, naona mimi nina nyongo naye, mambo yake naona kila kukicha yuwazidi tu kunawiri na kufanikiwa. Sasa mimi nataka kumzima awe kama mimi au zaidi ya mimi. Na kuna watu kweli hufikishwa mahali hapo, yule akutendaye waweza kuwa kama yeye au zaidi ya yeye, mpaka ikawa sasa watembea na viatu kala tofauti. Kiatu chovaa kina tundu sita chini ya unyayo, hati wewe wakanyaga, hati wewe umvaa kitu cha kukinga unyayo, hujakinga, kwa sababu kile ukitembea wakanyaga ardhi vile vile, wakanyaga vigae, lakini hujijui kama wewe umvaa kitu ambacho unjistiri lakini uchi. Watu wengine hufanywa hivyo akawa hawajijui. Kuna watu ambao hawajui kama yeye watesa mke, kwa sababu amewekwa kwenye hizo ndungu mbaya, amfanywa mabaya sababu hana fungo. Hajui kama anachokifanya yuwatesa mkewe, au mke hajui kama anachokifanya yuwatesa mumewe. Leo kuna watu waweza haribia mpaka mke wa mtu ndoa kwa kumfanya tendo awe ni mwanamke pengine akiitwa na mwanamume hasemi sitaki. Huu uchawi huko wa kumfanya mke wa mtu kuwa mzinifu. Yeye ana mume lakini kawa akiitwa na mwanamume yote hakatai. Kasa yuashikwa shikwa, lalwa lalwa, mpaka ikafika mahali watu wakajiuliza, kwani ankosa mume yule, ankosa kumlala? Mbona mume anaye na yualalwa kila mtu? Yeye mwenyewe akajiuliza, mbona mimi na mume wangu, lakini mbona ikifika wakati najikuta ishalala na mwanamume tu. Hii yatendeka hata kama huna mume. Wewe msichana unainisikia hivi sasa, yaweza kuwa wewe, kuna mwanamke mmoja alikuja kwangu nikamuuliza, kwani wewe nikuulize, katika siku moja au katika mwaka mmoja walala na wanaume wangapi? Akanambia mimi kwa mwaka naweza lala na wanaume hata 200,000. Kwa sababu kwa siku nalalwa na 4 au 5. Ni biashara yangu mimi kwenda kulalwa usiku, na nikipiga hesabu ya mwaka mzima naweza kuwa nimelalwa na wanaume laki na zaidi. Mwanadamu huyu atakuwa vipi mtu huyu? Au nani atakayemtaka?
Au maona ameharibikiwa kiasi gani, kwa yeye yajikuta tu yuwafanya basi na kutaka kufanya. Yeye si lengo wala si nia ya kwa yeye awe ni hivyo kila siku, kama chai kwake lazima aende akanywe, lakini amefanywa mabaya ili ajikute tu yeye yuwafanya na hajui hesabu ya ayafanyayo, hajui hesabu. Tendo la tisha hili lina maradhi, tendo la tisha hili lina ukosefu wa mtu kukosa heshima, kuheshimiwa, lakini yeye hata hayo yote huwa hayajui, yuwafanya kila aina, hachagui mwanamume dini wala rangi, mpaka kwake watu wamsema, lakini yeye hata asikii. Ni kiziwi kamwe kwa watu wayasemayo. Dunia sasa hivi kama pabaya, mpaka watoto wachanga wanaozaliwa kama hawana fungo, mwanao kumfunga, funga akiwa tumboni, funga akitoka tumboni. Kitoto cha pepetuka, kitoto cha ugua na kilizaliwa kizima. Miezi au miaka miwili mtoto atembea, mwaka wa 3, wa 4, wa 5 asoma skuli, mwaka wa 6 mtoto kitandani, hasemi, hatembei wala hali, mjito tu la ng'ara. Lakini mtoto si mtoto tena, nusu ya aliyekufa. Watu enda mbio mpaka wanchoka, sema wateni ya Mungu. Mungu gani alikwambia umsingizie mabaya hayo wewe? Mungu gani alikwambia umwashirie katika mateso ya viumbe wake, huku wasema Twaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hakuteremsha mateso kwa mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wamsingizia Mungu kila jambo, na kila unalolifanya likiwa zuri basi ni lako, likiwa baya la Mungu. Tuateni maneno kama haya yasiokuwa na manufaa ila hasara, na tufanye fungo. Ambaye hajafungwa anitafute mimi nimfunge. Mashamba, majumba yafungwa. Leo utaona ni mashamba wengi walia, shamba langu lina matatizo, nikiuza halinunuliwi, shamba langu litukuliwa na maskota, wanitesa, wataki kuondoka kwenye shamba, wasema lao. Wewe ukufunga mali yako, ungeifunga mali pale mtu anapokaribia tu kwenda kulia chako, kama shamba yako atakaingia ajenge, angeona roho yake ya mpa maradhi makali sana, yampa dhiki na wasiwasi mkali sana, aondoka mwenyewe, abeba virago huyo, ashika ndienda zake. Ndio faida ya fungo. Fungo yamfanya mbaya wako asidumu au asiendelee na anachokitaka kukuharibia wewe, ila ataondoka akusalimu, akwate na amani yako. Lakini ukingojea likufike kisha ndio ende mbio, utahudumika, utagharamika, na vile vile utatembea. Watu watembea. Mtu ashanambia mimi, wewe nakuja kwako ni mtabibu sahi wa 300, nimezunguka hakuna mahali duniani sijapelekwa wala mashimoni. Kwa nini utaabike? Watabibu 300 umetoa ngapi? Pesa ngapi? Umeuza vingapi? Utabakia na kipi? Na bado jambo li pale pale, halijaondoka, bado lazidi mpaka ukiondoka wewe duniani, waliata kwa watoto la rithi, mambo mabaya ya rithi. Alionekana kijana apiza ziara la mamake, kaburi la mamake, aliombea dua mbaya. Akaulizwa, wewe leo siku ya Idi watu wote waomba dua nzuri kwenye maziara makaburi ya watu wao, wewe mbona umwapiza mamako? Asema huyu alifanya mimi kapata matatizo yote duniani. Nyinyi hata mkitoka hapa kwenye hii ziara, mkirudi baada ya kuswali Idi, mkirudi majumbani, mwenda kula vizuri, mwenda mumvaa vizuri. Mimi niangalieni nilivyo, mateso yangu yatokana na mamangu. Mamangu ndio aliyejitesa akayata mateso, akaturithisha mateso. Mimi na ndugu zangu wawili twateseka sana, tumfikia mahali twalala mabarabarani na jamii tukataa, na sisi hatuna pa kwenda. Mateso haya ni kwa sababu tulizaliwa na mama huyu. Tungezaliwa na mama mwingine tungekuwa majumbani na starehe kama vile watoto wengine. Sasa kuna mambo mengine wayafanya sasa, lakini faliyakhf lau taraku, ogopa lau utakachokiata nyuma kitakuwa na chuki au kitakuwa na mateso au kitakuja kosa haki zake kama wengine wanavyopata haki, kitakuapiza. Badili upate dua njema utapata dua mbaya. Na Nikifunga elimu yangu ya leo na kuomba wewe mtazamaji unanitizama, unanisikiza hivi sasa, zindukana akili yako, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Tanguliza kinga kabla ya tiba. Hii ni sehemu ya maneno yaliyosemwa na Mswahili, lakini yaliyo na faida kubwa sana kwa kila mtu. Ulimwengu wataka watu wajifunge fungo za kutofikwa au za kutofikiwa na mabaya ya watu na ya majini wachafu. Yani ukitendwa kitendo chochote kichafu kisikufike, kisikufike. Leo watu wakisikia wenzao kwa maarabuni wafanya kazi, aona huku hakumpata kumharibia, amharibia hapa akiwa kule. Wewe ukienda Arabuni kufanya kazi au uzungu Ulaya, huna moja mafanikio ila ni mateso matupu. Mpaka warudi kwenu waja tena waja kuwa kama wenzako, utekwe au pengine uje ugue kwa maradhi ya moyo na maradhi mengine ya dhiki. Watu wanaotaka kwenda masafari pia wajifunge, kwa sababu huku ulikoondoka hujui wenzako watajito gani. Kwa nini uwe wewe tu mfanikiwa wenda safari Ulaya au Arabuni, keshowe waja tujengea nyumba ya kifahari, si tumbakie na vijumba vyetu vya udongo na makuti? Hii pia yatia watu fadhaa za roho. Usione kila anayesafiri watu wafurahi. Kuna wengine wewe wawaudhi, wawakasirisha na vile vile wawafanya wasikupate uwe mbali na wao. Kwa hivyo watatumia hatua ya ziada. Watu watatumia njia za kukutesa huko uliko ugenini. Na leo wangapi katika watu waliondoka nchi zao wateseka nchi za watu? Ateseka kwambia, huu mwaka wangu wa 30 sijapewa hata citizen. Huu mwaka wangu wa 30 naishi madanguro. Huu mwaka wangu wa 30 nafanya kazi sijui mpatacho, wala nkipewa sijui chaenda wapi, sina nilichofanya cha maana, sina kijumba, sina akiba. Haya ni mateso, kwa sababu nyinyi mwasafiri bila fungo. Lazima ujifunge, na kama bahati mbaya ushafika safari na wayaona haya yasemayo, nitafute kwa namba yangu ya simu nikufunge ukiwa huko huko safari. Nikikufunga ukiwa huko safari, wengine wauliza tiba zako itawezekana ikiwa mtu yuko mbali au mpaka aje hapo Mzimle afike? Tiba zangu si lazima ufike Mzimle. Madamu tiba zangu za kimungu, Mungu kila mahali yuko. Ardhi gani Mungu hayuko? Huko uliko kuna ardhi na kuna samaa, mbingu, na popote ulipo hapo Mungu yuko na wewe, yuko karibu zaidi na wewe kuliko mimi. Nitakapomwomba Mungu kwa ajili yako wewe, Mungu akanisikia, na kwa nia yako wewe ikawa walitaka jambo liwe, basi hiyo fungo ni usikosee tu kunipa majina yako vile ulivyozaliwa, ulivyopewa au yanavyoandikwa kwenye kitambulisho chako. Nitakufunga na mabaya mengi, hata bosi asiweze kukufanyia unyama, ukatili, au akakutukia bila sababu, au akakuata miaka wafanya kazi bila kukuongeza mshahara wala kukufanyia la faida, ikawa sasa wewe watumika utumwani tu, lakini manufaa au faida wewe huna. Fungo jambo la maana. Narejelea, fungo ni jambo la maana. Fungo ni jambo la maana. Kila mtu alitafute, nimfanyie fungo, ili hivi vilio vinavyokuja kwangu asubuhi na jioni, napokea simu kila sampuli za kila mahali. Oh, mimi hivi, mtu atazungumza mengi, lakini mwisho nitaona shida yote huyu mtu yanayompata, hana fungo, hana kinga. Sasa kama huna fungo, huna kinga, kila jiwe linalorushwa la kupata. Sasa wewe baadaye wajikuta ukwenda mbele, kisha urudi nyuma zaidi ya kwenda mbele. Tena urudi nyuma, si pale ulipokuwa, urudi nyuma zaidi ulipokuwa. Umfikia mahali hata saa nyingine baada ya kuitwa maskini huitwa fukara. Ni heri hilo jina la maskini kuliko fukara. Maskini ni mtu ambaye hana lakini yajitetea, hajisaidia na Mungu yamsaidia. Fukara ni mtu ambaye akijisaidia hasaidiki, yu pale pale hasaidiki, yajikuta kuwa hafanikiwi. Bali yeye ni katika haya niliyoyasema kuwa atatamani huu ulimwengu saa ngapi auondoke, ila mauti matungu, hawezi kujiua tu, lakini atamani ifike sana yeye aondoke, aepukane na dhila na mateso Ya ulimwengu huu. Mpaka hapo, vipenzi vyangu mnaonisikiza, nawapenda sana. Nawapenda mimi kama Mzimle Kaimu Idarus, nawapenda sana. Na kusema nawapenda ni kuwa sitaki ninayemwita kipenzi changu jito lake liwe ni lenye kutiririka matozi na moyo wake ni wenye kuumia, au sauti yake isiwe ya furaha, ni sauti ya kilio kila saa. Popote aliko yeye haepukani na kilio. Hata akifanya kheri pia lazima kuingie kilio, mpaka mwisho kheri ile yaleta msiba. Vilio visiokuwa na maana mwisho ni msiba. Kwa hivyo mimi nawaomba, nitafuteni niwafunge fungo. Mtu akikufanyia mabaya yamrudie mwenyewe, mabaya yake yamrudie mwenyewe. Wewe uwe salama salmini na upate utulivu wa moyo wako, utulivu wa mwili wako, utulivu wa riziki zako, utulivu wa kizazi chako, jamii yako, hata utulivu pia wa umri wako. Mpaka hapo, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenye masikio mawili atakuwa ashanisikia bila shaka. Shukran, asanteni.